Good morning, all brothers and sisters.
Habari za asubuhi ndugu zangu na dada zangu.
I take it as a privilege and honor to be among you
Ninachukua nafasi hii kama ya upendeleo sana kuwa kati yenu,
because Jesus is building his church.
kwa sababu Yesu analijenga kanisa lake.
We are all members of the body of Christ.
Sisi wote ni viungo katika mwili wa Kristo,
As a member, we need each other.
na kama viungo tunahitajiana kila mtu na mwenzake.
We serve others and others serve us.
Tunawatumikia wengine, wengine wanatutumikia,
And we depend even on the simple and weakest member of the church.
na tunategemeana hata kile kiungo ambacho ni dhaifu sana kanisani.
Those who think we are strong depend on the weak ones.
Hata kama unaweza jisikia kama una nguvu, unamtegemea hata huyo mdhaifu.
Yeah? We should never, never forget. Eh?
Usiwahi sahau hivyo.
So we always need also to learn. We learn from each other.
Na pia huwa tunapenda kujifunza kutoka kwa mtu na mwingine.
We learn from each other, and we need also the prayers of each other.
Tunajifunza kwa mtu na mwingine na tunahitaji maombi ya kila mtu.
This is the church of the Lord.
Hili ni kanisa la Bwana.
So let us open our Bible this morning in Matthew
Tufungue Biblia zetu asubuhi ya leo katika kitabu cha Mathayo
chapter 5. We are going to read from verse 3.
sura ya 5 na tutasoma kuanzia mstari wa 3.
These are called the Beatitudes.
Hizi
I don't know how you say that here.
hiyo sura ya 5 hivi zinaitwaje kweli? Ile sura ya 5, Beatitudes. Ujumbe wa mlimani. Vigezo.
Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven.
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
All the blessings that the Lord is going to say here,
Zile heri zote zitatajwa hapa.
He starts by those who are poor in the spirit.
Alianza na ile ya walio maskini rohoni,
Those who realize their spiritual poverty,
wale wanaotambua umaskini wao wa rohoni,
those who are in certain attitude, they can find favor in the eyes of God.
wale wanaobeba nia ya kwamba ni kibali wamepata mbele za Bwana,
Those who realize their lacks, who
wale wanaotambua kupungukiwa kwao
realize where they are ignorant in spiritual things and that they need to be taught.
na wanatambua kwamba kuna mahali hawaelewi rohoni na wanahitaji kufundishwa.
They are in an attitude where they are ready to be taught by the Lord.
Wako katika ule utayari wa kufundishwa na Bwana.
Who needs to learn here?
Nani anataka kufundishwa?
I need to learn.
Mimi mwenyewe nataka kufundishwa.
We need to learn many things from the Lord.
Tunahitaji kujifunza mambo mengi kutoka kwa Bwana.
In a certain version of the Bible, it says, those who devoid of spiritual arrogance. They are not proud of themselves.
Katika tafsiri nyingine inasema wale ambao hawajivuni,
They regard themselves as significant, insignificant.
wanajihesabu kama hawafai.
When we come to that place where our heart recognizes the condition and then state of our heart,
Tunapofika mahali pa kuangalia hali ya mioyo yetu,
it's very serious.
ni jambo la kumaanisha sana.
When we realize that we need the grace of God,
Tunapotambua ya kwamba tunahitaji neema ya Mungu.
we can get so used to the church, to the Bible, in a spiritual language,
Tunaweza zoea Biblia, tukazoea kuja kanisani na tukawa na lugha ya kiroho,
and we forget where the Lord has taken us from.
na tukasahau kule Bwana ametutoa,
And we forget that we are disciples and that this, as a disciple, we need to learn in every circumstance of our life.
na tukasahau kwamba sisi ni wanafunzi, na kama wanafunzi tunahitaji kuendelea kujifunza katika kila hali ya maisha yetu.
We see how when Paul wrote a letter to the Philippians,
Tunaona vile Paulo alivyoandika waraka kwenda kwa Wafilipi,
he encouraged them to continue in their walk with the Lord,
aliwatia moyo waendelee na mtembeo wao na Bwana
to work their own salvation with fear and trembling.
na waufanyie wokovu wao kazi kwa hofu na kutetemeka.
Let's read that verse from Philippians 2, verse 12.
Tusome hilo andiko kutoka Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12.
You see, when the Lord speaks, He will always speak of our heart, of the condition of our heart, and what He wants to do in us.
Wakati Bwana ananena juu ya mioyo yetu, hali ya mioyo yetu na vile anavyotaka kufanya ndani ya mioyo yetu.
Okay, we read there, Philippians 2, verse 12. So then, my beloved, even as you have always obeyed, not only in my presence, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling.
Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
An attitude of humility, an attitude of a brokenness of heart.
Kubeba moyo wenye unyenyekevu na moyo uliopondeka.
This attitude, this kind of heart always pleases God.
Moyo kama huo siku zote unampendeza Mungu.
Because it puts us, when this attitude of humility and brokenness is in us,
Kwa sababu inatuweka katika hali ambapo hii nia ya kuvunjika na kunyenyekea,
whether we have fallen, whether we have failed,
hata kama tumeanguka au tumeshindwa,
it brings us in a position where the grace of God can reach us.
inatuleta katika nafasi ambapo neema ya Mungu inaweza kutufikia.
No matter how deep someone can fall, no matter the error he has done,
Haijalishi mtu ameanguka anguko la aina gani au amefanya kosa la aina gani.
but when we have that fear of God in our life,
Wakati tuna hiyo hofu ya Mungu katika maisha yetu,
he says, work your own salvation with fear and trembling.
inasema utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
We were born again.
Umeokoka,
This is one step.
hiyo ni hatua moja,
But he says about working our salvation.
lakini anasema kuendelea kuufanyia kazi wokovu wako.
That is allowing each day the Lord to dwell, to deal with our heart.
Hiyo ni kumruhusu Bwana kila siku aendelee kufanyia kazi mioyo yetu,
Bringing us to grow.
akituleta katika hali ya kukua
Bringing us to maturity.
na kutuleta katika hali ya kuwa watu wazima.
And that road is a road of brokenness and humility.
Na katika hiyo njia ni njia ya kupondeka na kuvunjika na unyenyekevu.
If I ask you who want to be blessed by the Lord spiritually,
Nikiuliza hapa, nani anataka kubarikiwa na Bwana rohoni?
all of us, we want to be blessed spiritually.
Wote tunataka kubarikiwa.
But the first step to go there,
Lakini hatua ya kwanza kufika huko,
he said, blessed are those who are poor in spirit.
anasema heri walio maskini wa roho.
Such an attitude.
Hiyo ni hali ya moyo,
An attitude of brokenness.
hali ya moyo uliopondeka,
We have realized that we are nothing without His grace.
mahali tunatambua ya kwamba sisi sio kitu pasipo neema ya Mungu.
We can easily forget when we arrive at a certain place, a certain success or understanding in our life.
Tunaweza kusahau kwa haraka tunapoona tumefika mahali fulani katika maisha yetu tumefanikiwa,
And at a point we can even lose that attitude.
na hata mahali fulani tunaweza kupoteza huo moyo wa unyenyekevu.
We forget that we deserve death, that we were in debt, and the Lord have given us His grace.
Tunasahau kwamba tulikuwa tunadaiwa, tulikuwa wadeni, lakini Bwana akatupa hiyo neema.
Even to be saved and be born again.
Na hata kuokoka na kuzaliwa upya,
The Holy Spirit brings us to a point where we are broken and we are humble and we know that we are lost.
Roho Mtakatifu anatuleta mahali pa kufahamu kwamba tulikuwa tumevunjika, tulipotea, tulikuwa tumepotea.
But now when we are walking with the Lord,
Lakini sasa tukiendelea kutembea na Bwana,
we need to carry that attitude of brokenness.
tunahitaji kuendelea kutunza hiyo hali ya moyo.
Because our flesh can take over,
Maana miili yetu inaweza chukua usukani, kiburi chetu na ule uhakika wetu, ujasiri wetu.
our pride, our own assurance. It's in a place where we realize that we need the grace.
Ni mahali ambapo tunatambua kwamba tunahitaji neema.
In Matthew chapter 18, I was just reading that, and it says, Let's read that verse, Matthew 18.
Hebu tusome Mathayo 18.
I read from verse 23.
Nitasoma kuanzia mstari wa 23.
Okay? We are speaking about the kingdom of God. We are speaking about our walk with the Lord.
Tunaongea juu ya ufalme wa Mungu na mtembeo wetu na Mungu.
Okay? Then he says, therefore the kingdom of heaven is like a king who wanted to settle accounts with his servants.
Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake.
As he began the settlement, a man who owed him 10,000 bags of gold was brought before him.
Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000.
Since he was not able to pay, the master ordered that he and his wife and his children and all that he had to be sold to repay the debt.
Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mke wake, na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni.
At this, the servant fell on his knees before him. Be patient with me, he begged, and I will pay back everything.
Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia.
The servant's master took pity on him, canceled the debt, and let him go.
Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni.
Verse 25 says, he was not able to pay.
Pale mstari wa 25 inasema alishindwa kulipa.
And he would be never able to pay normally.
Na hata hangeweza kuja kulipa.
It's only because the master took pity on him, compassion, canceled the debt, and then he was free.
Ikamfanya yule bwana amhurumie, akaifutilia mbali ile deni na akamfungua.
This is where you and me, we were.
Hapo ndipo mimi na wewe
We were in debt.
tulikuwa na deni
And we could not pay that.
na hatungeweza kulilipa.
Then this man was brought in a position where he was begging,
Na huyu mtu akafikishwa mahali pa kuomba sana,
knowing that he would not be able.
kujua ya kwamba hataweza kulipa hata ingekuwaje.
The Lord is illustrating a picture of our life.
Bwana ni kama anatuchorea picha ya maisha yetu wenyewe,
How we were poor, we were nothing, we owned nothing.
vile tulivyokuwa maskini fukara, hatukuwa na chochote.
But when this man begged and humbled himself, the master had a compassion and released him.
Lakini wakati huyu mtu alijinyenyekeza akaanguka, Bwana akamhurumia.
But afterward, if you read the story, the same man, when somebody owed him, he forced him to pay, and then finally he saw himself that he was in prison because he had no compassion.
Lakini ukiendelea kusoma ile simulizi ni kwamba hapo chini kuna mwingine naye alikuwa na deni lake, lakini yeye akakosa huruma, akamlazimisha kumlipa hadi akaenda gerezani.
How easily we can come back to that attitude where we lose, we forget where the Lord has taken us from.
Ni rahisi sana sisi kusahau kule ambako Bwana ametutoa.
We deserve death. Huh?
Tulistahili kufa.
We need to lack that, to get rid of that self-confidence, huh?
Tunahitaji kujiepusha sana na hiyo hali ya kuwa na ujasiri na ule uhakika binafsi,
Relying, that attitude where we rely on our own strength and ability.
mahali tunategemea nguvu zetu wenyewe na mawazo yetu.
As a disciple, humility has to be the beginning and the end of our life.
Kama mwanafunzi, unyenyekevu unahitaji kuwa ndio mwanzo na mwisho wa maisha yetu.
Huh? This is the humility that the Lord shows us.
Hiyo ndio unyenyekevu ambao Bwana anataka kutoka kwetu.
Huh? And that's why, when this attitude of poor in spirit, of depending on the Lord, this is when the Lord will be able to teach us.
Tukiwa na nia kama hiyo ya unyenyekevu na kujiona maskini na uhitaji wetu wa moyoni, hapo ndipo Bwana anaweza kuweza kutufikia na kutufanyia kazi.
And in His love, sometimes He will have to stop us,
Na katika upendo wake, mara nyingine itabidi afike mahali atusimamishe,
to get our attention,
atukomeshe ili tuweze kumwangalia
to bring us to that attitude,
na atulete katika hiyo hali ya moyo,
so that we may be in a position to find grace before Him.
ili tuwe katika nafasi ya kutafuta neema kutoka kwake.
Because of His love, because we are in an alliance with Him, Fellowship.
Kwa sababu ya upendo wake
He takes care of us.
na vile anavyotujali,
And he needs to bring us to that attitude back.
na anahitaji kutuleta kuwa na hiyo hali ya moyo.
You see, when we speak about humility, brokenness of heart, poor in spirit,
Anapoongea juu ya unyenyekevu, kupondeka kwa moyo na umaskini wa rohoni,
for Christians who are not on the right foundation,
kwa wale Wakristo ambao hawako kwenye msingi sahihi,
these things may be cheap for them.
haya mambo yanaweza kuwa ni mambo mepesi sana kwao.
But in fact, this is the road of Christianity.
Lakini kweli hii ndiyo njia ya Ukristo.
As long as we are not broken and humble ourselves
Kama hatuvunjiki na kunyenyekea sisi wenyewe kama mwanafunzi,
as a disciple, ready to learn in every step of our life,
tukiwa tayari kufundishwa katika kila hatua ya maisha yetu,
we cannot go forward in our life.
hatuwezi enda mbele katika maisha yetu,
And we cannot even be a blessing for others.
na hatuwezi hata kuwa baraka kwa wengine maishani mwetu.
We will be limited.
Tutakuwa tumepungukiwa.
Turn with me in Matthew chapter 11, verse 25. We see here how the Lord makes the difference.
Twende katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 tuone vile Bwana alionyesha tofauti.
We know these verses. But let us read it in that aspect of life.
Hebu tusome tuone.
Okay. At that time, Jesus said, I praise you, Father, Lord of heaven and earth, because you have hidden these things from the wise and the learned and revealed them to the little children. Yes, Father, for this what you were pleased to do.
Wakati ule Yesu akajibu akasema, nashukuru na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
For this is what you were pleased to do.
Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako.
There are things that had to be revealed for those who belong to the Lord,
Kuna mambo ambayo ni lazima yafunuliwe kwa wale ambao ni wa Bwana,
but they are hidden
lakini yamefichwa
when the heart is not humble and not broken.
wakati moyo hauna unyenyekevu na haujapondeka.
Then the reasoning,
Na kule
the pride,
kuwaza kwa mwanadamu na kiburi na kujisikia kujivuna,
self-confidence, hide these things.
hayo mambo yote yanaficha haya huu ufunuo.
You see, he's speaking about our walk with the Lord.
Anaongea juu ya mtembeo wetu na Bwana.
There are things that happens in our life.
Kuna mambo ambayo huwa yanafanyika maishani mwetu,
Maybe we are in our family.
labda katika familia,
We are among brothers and sisters.
labda wakati tuna ndugu na dada.
There are things that can help us to grow.
Kuna mambo yanaweza kutusaidia kukua,
But it goes through that road.
lakini yanapitia kwenye hiyo njia.
And if those things are hidden,
Na kama hayo mambo yamefichwa,
we try to get to succeed.
tunajaribu kufanikiwa,
We try to solve many solutions, many things.
tunajaribu kusuluhisha mambo mengi,
But the solution is in that road
lakini suluhisho liko kwenye hiyo njia,
where we become like children.
mahali tunakuwa kama watoto wachanga.
It can shock us.
Hiyo inaweza kutuzuia.
You see, the Bible speaks up to us about the simplicity of the gospel.
Unaona, Biblia inanena sana juu ya wepesi wa Injili.
Like children can understand
Watoto wanaweza elewa
in their attitude of heart.
kwa namna walivyo mioyoni mwao.
Somewhere, Apostle Paul said, lest by any means as a serpent beguiled Eve through his subtlety, so your mind should be corrupted from the simplicity that is in Christ. You see?
Kuna mahali Paulo anasema kama vile nyoka alivyomdanganya Hawa, mawazo yenu yasije yakaharibiwa.
So there are things that is not complicated.
Kuna mambo ambayo sio magumu,
It's just poor in the spirit.
ni kuwa tu maskini rohoni.
There is a conflict between brothers or husband and wife.
Labda kuna mgogoro kati ya mume na mke au ndugu na ndugu,
There is misunderstanding, anything that happened.
labda kuna kitu ambacho hawajaelewana.
We can be blessed if we keep that attitude of being poor in the spirit.
Tunaweza kubarikiwa kama tutatunza hiyo hali ya moyo wa kuwa maskini rohoni.
But when the flesh is rich, when the flesh is full of self-justification,
Lakini wakati mwili ni tajiri, wakati mwili umejawa na kujihesabia haki na kuwaza na kiburi,
of reasoning, of pride, We can become rich in the flesh,
Na tunaweza kuwa tajiri sana mwilini, lakini sio tajiri rohoni.
but not rich in the spirit. Do you follow me here?
Tunaenda pamoja.
You see, very simple.
Ni rahisi sana.
Relying upon our own strength.
Tunaweza kuwa tunategemea nguvu zetu na mwili wetu wenyewe.
We heard that yesterday when Brother Stephen was sharing with us.
Tulisikia hiyo jana wakati ndugu Steven alikuwa anaongea na sisi.
The Lord said, I am the vine,
Bwana akasema, mimi ndiye mzabibu, nyinyi ni matawi.
you are the branches. He who abides in me
Yeye anayekaa ndani yangu
and in whom I abide bear much fruit.
huyo atazaa matunda mengi.
For without me you can do nothing.
Maana pasipo mimi hauwezi kufanya jambo lolote.
If Jesus said that we need to become like those children,
Kama Yesu alisema tunahitaji kuwa kama watoto wachanga,
we cannot put Jesus here.
hatuwezi kumweka Yesu hapa.
And as a branch, we want to make it.
Na kama tawi tunataka, yani Yesu yuko kando, na kama tawi tunataka kuendelea na maisha yetu, tutaenda kujidanganya.
We are going to deceive ourselves. Because the way to maturity
Kwa sababu njia ya kuwa mtu mzima
is to be teachable,
ni kuwa na moyo wa kufundishwa,
is to have a heart like a child,
ni kuwa na moyo kama wa mtoto mdogo,
in the simplicity of the gospel.
katika ule wepesi wa Injili,
Very simple.
urahisi wa Injili.
Let us continue. I'm going to give you some examples in the word like that. It can help us.
Tuendelee nikiwapa mifano kwenye neno na inaweza kutusaidia.
Luke chapter 18, verse 10. We will see that.
Luka 18 mstari wa 10.
You see, Jesus keep giving examples like that, sometimes in parables,
Wakati mwingine Yesu alitumia mifano kupeana mambo kama hayo,
just to show us how much he is concerned about the attitude of our heart that becomes poor in the spirit.
kutuonyesha vile anavyojali sana nia yetu na nia ya mioyo yetu, na kutunza ile hali ya kuwa maskini rohoni.
Very important. We want to be spiritual.
Je, tunataka kuwa watu wa rohoni?
We want to please the Lord.
Tunataka kumpendeza Bwana?
There's an attitude of heart in that.
Kuna moyo ambao unafaa kubeba katika hiyo hali.
You see? Okay, Luke chapter 18, verse 10.
Mstari wa sura ya 18 Luka.
Two men went up into the temple to pray. Very good. Huh? One a Pharisee and the other a tax collector. Luke 18:10.
Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja mfarisayo na wa pili mtoza ushuru.
The Pharisee stood by himself and prayed, God, I thank you that I am not like the other people, robbers, evildoers, adulterers, or even like this tax collector.
Yule farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru.
I fast twice a day, twice a week, and give a tenth of all I get.
Mimi nafunga mara mbili kila kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote.
This is his prayer.
Hayo ni maombi yake.
Very rich.
Maombi yenye utajiri sana.
As if God owes him something here.
Ni kama hata Mungu ndiye ana deni lake.
He has completed his job.
Yaani yeye amemaliza kwa upande wake, amemaliza kazi.
This is his relationship with God.
Huu ndio uhusiano wake na Mungu.
You see? Let us see the other hand now.
Tuangalie upande wa pili.
But the tax collector stood at a distance.
Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali,
He would not even look up to heaven.
wala hakudhubutu kuinua macho yake mbinguni.
You see that attitude here?
Je, unaona huyo mtu moyo alio nao?
He doesn't deserve anything. He keeps a distance here. Even in the temple.
Anaona hastahili, hata anakaa mbali.
And even he could not look up to heaven.
Alishindwa hata kutazama mbinguni.
He feels that he is not worthy.
Alijisikia hastahili.
But beat his breast and said, God, have mercy on me, a sinner.
Mbali alijipigapiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
This is only his prayer.
Hayo tu ndio yalikuwa maombi yake.
That is, for us, we are not sinners because we have been saved.
Unajua sisi sio wenye dhambi maana tumeokoka,
But there is still sin around us.
lakini kuna dhambi iliyotuzunguka.
There is still our flesh.
Bado kuna mwili.
We fall down somewhere every day.
Mahali fulani tunaanguka kila siku.
Every day. Yeah? That is, he is recognizing the state of his heart and his lacks. Okay?
Anatambua hali ya moyo wake na mapungufu yake.
Okay? This is his prayer.
Hayo ndio maombi yake.
When he prays like this, and when we pray like this, when we keep a distance, that doesn't mean that we have to stay outside here.
Wakati anaomba hivi na wakati tunaomba hivi, wakati tunakaa mbali, sisemi tuwe tunakaa nje,
It's an attitude of heart that the Lord is speaking here.
lakini ni hali ya moyo ambayo Bwana anaongelea hapa.
He sees that he is not worthy.
Anajiona hastahili,
And he comes and he says, have mercy on me.
anamwambia Mungu, niwie radhi mimi mwenye dhambi.
Look what the Lord says towards these two prayers.
Hebu ona vile Bwana anasema, kwa sababu ya hawa watu wawili walioomba.
He says, I tell you that this man, rather than the other, went home justified by God.
Nawaambia huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule.
What kind of prayer we say to the Lord when we come here?
Huwa tunaomba maombi ya namna gani kwa Mungu tunapokuja hapa?
How do we see our life?
Tunayaona maisha yetu namna gani
When we speak to the Lord,
wakati tunaongea na Bwana?
do you think he doesn't listen?
Je, unafikiri hatuelewi?
In this parable, we can see clearly that the Lord knows everything that we say to him.
Katika mfano huu tunaweza kuona ya kwamba Bwana anajua kila kitu tunachosema mbele yake,
But he also sees the attitude of our heart.
lakini pia anaangalia hali ya mioyo yetu.
This is where he is concerned about.
Hapo ndipo anapopajali sana.
We can talk a lot to God,
Tunaweza kumwambia Mungu mengi,
but we cannot hide what he will see.
lakini hatutaficha hali ya mioyo ambayo yeye ataiona.
This man went home justified by God.
Huyu alienda nyumbani amehesabiwa haki.
And then he will say, for those who exalt themselves will be humble, and those who humble themselves will be exalted.
Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa na ajidhilie atakwezwa.
The disciple who sees himself poor in his spirit
Mwanafunzi anayejiona maskini rohoni
does not see himself as having arrived
hajioni kana kwamba ameshakwisha kufika,
or having reached perfection.
au amefika kwenye ukamilifu.
He knows his lacks and he's continuing working
Anajua mapungufu yake na anaendelea kufanya kazi, na anahitaji neema ya Mungu.
and needs the grace of God. He doesn't justify himself.
Hajihesabii haki,
He will always keep a broken heart and a repentant heart.
atatunza moyo uliovunjika, moyo wenye toba.
Anytime he falls, anytime he misses it, it doesn't take a long time for him
Kila mara akianguka, kila mara akikosea, haimchukui muda mrefu kutambua hali yake, na baadaye anamuomba Bwana, anamwambia nihurumie.
to realize his state. And he's begging the Lord, have mercy. We are not speaking about condemnation here.
Hatuongei juu ya hukumu hapa.
Jesus is speaking of a heart in relationship that gives the Lord the place to build.
Bwana Yesu anaongea juu ya moyo ambao una uhusiano naye na unampa nafasi ya kutenda kazi.
And a true disciple will always keep such an attitude in him.
Na mwanafunzi wa kweli atatunza moyo kama huo.
He will never put what he does to God as something to he can justify himself.
Hataweka kile alichonacho mbele za Mungu kama kitu cha kujihesabia haki nacho.
You see the prayer of the first man here?
Unaona maombi ya yule mtu wa kwanza?
He was just showing a panel of what he has done so that to impress the Lord.
Alikuwa anaonyesha Mungu orodha ndefu ya mambo aliyoyafanya ili amfurahishe.
Sometimes the attitude of our heart can be caught up because we do this, we do this, we do that, and we don't realize the state of our heart.
Wakati mwingine tunaweza kubeba nia kama hiyo kwa sababu tunaweza kufanya hiki, tukafanya hiki kanisani, tukafanya hiki na tukasahau hali ya mioyo yetu.
My brothers and sisters,
Ndugu zangu na dada zangu,
we cannot impress the Lord.
hatuwezi kumpendezesha Mungu.
He knows already exactly where we are.
Yeye anajua fika mahali tulipo.
Don't allow our flesh or the enemy to put us in a trap
Usiruhusu miili yetu na adui atuweke kwenye mtego,
where we lose that attitude of being poor in the spirit.
mahali ambapo tunapoteza ile hali ya moyo wa kuwa maskini rohoni.
Quick to repent.
Tuwe wa haraka kutubu,
Quick to acknowledge where we are.
tuwe wa haraka kutambua mahali tumesimama.
This is the only place where we can find grace before the Lord.
Hapo ndipo mahali pekee tunaweza kupata neema ya Mungu.
Then again, now we see another place again where the Lord continues to teach us about that attitude of heart.
Tuangalie mahali pengine ambapo Bwana anaendelea kutufundisha juu ya huo moyo.
We stay in Luke chapter 20, chapter 17. We read from verse, we start from verse 7.
Luka 17 tutaanzia mstari wa 7.
Suppose one of you has a servant plowing or looking after the sheep. Will he say to the servant when he comes in from the field, "Come along now and sit down to eat"?
Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula?
Won't he rather say, "Prepare me supper, get yourself ready, and wait on me while I eat and drink. After that you may eat and drink"?
Je, hatamwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa?
Will he thank the servant because he did what he was told to do? So you also, when you have done everything that you were told to do, should say, "We are unworthy servants, we have only done our duty."
Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu amefanya alivyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, semeni sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya.
Why has Jesus had to say this?
Kwa nini Yesu alisema maneno haya?
Because he knows our heart.
Kwa sababu anajua mioyo yetu.
He knows that when we are going to be used by him or whatever we can do to serve the Lord, this attitude can come.
Anajua baada ya kuwa tumefanya, tumetumika, tumetumiwa na Bwana, hali hii ya kujiinua inaweza kuja.
When we focus on what we have done,
Tunapoangalia yale tumefanya,
and then we try as if, Lord, we have done enough, or we deserve something.
ni kama tunaenda mbele za Bwana tunamwambia hata wewe unaona tumefanya ya kutosha, sasa tunahitaji kitu kutoka kwako, tunahitaji ujira.
But the Lord said, you also, when you have done everything you were told, you should say, we are unworthy servants. That's all we are.
Lakini Bwana anasema nyinyi nanyi mtakapokwisha kufanya yale mlioagizwa, semeni sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya yaliyotupasa kufanya.
We have only done what we were supposed to do.
Tumefanya tu yale tuliyopaswa kufanya.
In fact, we have, personally, I have not already done what I am supposed to do.
Na kweli nikijiangalia mimi hata sijafanya yale niliyopaswa kufanya.
For me. We have a long way to go.
Tunayo njia ndefu mbele yetu.
Who says yes to that?
Nani anasema ndio kwa hiyo?
You see, the Lord is full of compassion.
Unaona Bwana amejawa na huruma.
He is not here to condemn us.
Hayuko hapa kutuhukumu.
But because he speaks to us like that,
Lakini kwa sababu ananena nasi hivi,
it's because he doesn't want us to miss his grace.
ni kwa sababu hataki tuikose neema yake.
Because we need his grace to serve him, to live.
Maana tunahitaji neema yake kujinyenyekeza.
Huh? You see, when we read in the book of Romans,
Tukisoma katika kitabu cha Warumi,
he says, Romans 12 speak about all the gifts, all the abilities that the Lord gives us to serve him.
Warumi inaongea juu ya karama na zile nguvu ambazo Mungu anatupatia, Yesu anatupatia kufanya, kumtumikia.
Huh? It's a blessing. It's a blessing to be called by the Lord to serve him.
Ni baraka kuitwa na Mungu kumtumikia
According to his calling, the measure of faith he gave him, he gave us.
kulingana na mwito wake na kiwango cha imani ambayo ametupatia.
And Paul is going to encourage the church
Na Paulo anaenda kulitia moyo kanisa,
to serve the Lord according to all the gifts he gave us.
kulitumikia kanisa kulingana na zile vipawa na talanta ambazo ametupatia.
But before he speaks about those gifts,
Na kabla hajaongea juu ya hizo vipawa,
he speaks about the attitude of our heart. Beware.
anaongea juu ya nia ya mioyo yetu kwamba tujihadhari,
Beware that the gift run before the attitude of our heart.
tusiweke karama mbele ya hali ya mioyo yetu.
Beware that our service run before the state of our heart.
Tujiangalie sana huduma yetu isiende mbele ya hali ya mioyo yetu.
Romans 12 verse 3.
Warumi 12 mstari wa 3.
Okay? You are still with me.
Bado tuko pamoja?
Okay? For I say, through the grace given to me, to everyone who is among you, not to think of himself more highly than he thought to think, but to think soberly as God has dealt to each one a measure of faith.
Kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita yalivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
To think soberly.
Tuwe na kiasi.
To see our limit.
Tuone mapungufu yetu.
Not to rush.
Tusikimbie sana.
And added to that, we read down further down, verse 13, verse 16.
Tusome hapo chini mstari wa 16.
Be of the same mind towards one another. Do not set your mind on high things, but associate with the humble. Do not be wise in your own opinion.
Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge.
This is an attitude with which we can serve the Lord, we can pray, we can move in the Spirit, anything.
Hiyo ni hali ya moyo au nia ambayo tunaweza kubeba tukiomba, tukimtumikia Mungu.
You see, brothers and sisters,
Unaona ndugu na dada zangu,
our life, our service, and all that we are doing,
maisha yetu na huduma yetu na yale mambo yote tunaweza kuwa tunafanya,
we must focus more than that. We must focus on the future.
tunafaa tusiangalie sana haya, tuangalie kule mbele, tukiutimiza wokovu wetu.
Working our salvation. We make all our efforts to be able to please the Lord.
Tufanye bidii sana kumpendeza Mungu,
As Paul said to Timothy,
kama vile Paulo alimwambia Timotheo, kumpendeza Bwana.
To please the Lord. Make things in a way that we are accepted by God.
Tujitahidi kuona ya kwamba tunakubalika na Mungu,
That our prayers will be accepted.
na kwamba maombi yetu yatakubalika,
That our service will be accepted.
na kwamba huduma zetu zitakubalika.
Because in our flesh, in our own understanding,
Kwa sababu katika miili yetu na uelewa wetu na katika kutokujua kwetu
and in our ignorance, without the light of the gospel, revelation of the gospel,
na pasipo nuru ya ufunuo wa Injili,
without in the intervention of God in our everyday life,
pasipo Mungu kuingilia kati katika maisha yetu ya kila siku,
we can think ourselves to be righteous and capable of doing things in our own work.
tunaweza kujidhania kwamba sisi ni wenye haki na tuna uwezo wa kufanya kila kitu kulingana na nguvu zetu.
Pride can take over
Kiburi kinaweza kuinuka na tunaweza kupofushwa.
and we can be blinded. These are things that we need to be aware.
Haya ni mambo ambayo tunahitaji kuyajua.
We are sitting here today.
Tumekaa hapa leo,
Do you think that maybe there should have been many others who should have been still here?
kuna watu wengi wetu ambao wanafaa kuwa hapa.
I don't know here. In fact, this is the same story everywhere.
Hii ni kitu ambacho kinafanyika kila mahali. Kuna wengi wanafaa kuwa hapa.
Many, many who have received the call of God, who have started to serve the Lord, are not here today. Is it the case for you here?
Wengi waliopokea wito wa Mungu, waliopokea wokovu hawako pamoja nasi leo. Je, ni hivyo hapa?
One of the main reasons,
Na sababu mojawapo,
they have not been in that attitude of being poor in the spirit.
hawakutunza hiyo nia ya kuwa maskini wa roho.
And if ever there will be others that will have to leave, if ever,
Na kama kuna wengine ambao baadaye wataondoka,
it will be because of this same attitude.
itakuwa ni kwa sababu ya hiyo nia, hiyo hali ya moyo.
That's why the first thing that the Lord says,
Ndio maana hiyo ndio Bwana alianza nayo,
blessed be those who are poor in the spirit.
kwamba heri walio maskini wa roho.
The Lord knows the story of the church more than you and me.
Bwana anajua hadithi ya kanisa kuliko wewe.
Even in the Garden of Eden, he knew.
Hata kule kwenye bustani ya Eden alijua kitakachofanyika.
He knows all those who belong to him.
Anawajua wote ambao ni wa kwake.
He knew well before when Judah will betray him also. He knew.
Alijua zamani kuwa Yuda atakuja kumsaliti.
To be secured,
Na ili uwe salama na ulindwe, ni heri umsikilize yeye.
to be protected, we better listen to him. You see? That's all. Huh? We see, if we look at the story of Paul, full of zeal,
Tukiangalia Paulo aliyekuwa amejawa na juhudi, aliyekuwa anapuuza,
ignorant, huh? Full of himself.
alikuwa Alijawa na ubinafsi.
He was opposing the name of Jesus.
Alikuwa analipinga jina la Yesu.
He had a letter from Damascus and he was going to persecute and kill Christians there. Okay?
Akapewa barua ya kwenda kuwaharibu na kuwaua Wakristo.
Finally, the Lord just threw him down and spoke to him. Okay, we know that story.
Na akakutana na Yesu akiwa njiani kwenda Dameski, akaangushwa chini.
Then, long after that, a long time after, he wrote a letter to Timothy.
Baada ya siku nyingi, baada ya lile tukio la pale njiani kwenda Dameski, anamwandikia Timotheo barua.
Let's see that letter in 1 Timothy chapter, the first chapter, verse 13.
Tuangalie huo waraka aliyomwandikia Timotheo. Timotheo wa kwanza
Okay? 1 Timothy chapter 1, verse 13.
sura ya kwanza mstari wa 13.
Even though I was once a blasphemer and a persecutor and a violent man, I was shown mercy because I acted in ignorance and unbelief.
Ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani.
The grace of the Lord was poured out on me abundantly,
Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja na imani. Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana
along with the faith and love that are in Jesus Christ.
pamoja na imani na pendo lililo katika Yesu Kristo.
He will say that he was the worst.
Anasema alikuwa mbaya sana.
But when the Lord struck him,
Wakati Bwana alimwangusha chini, alipoanguka chini, akasema, Bwana wewe ni nani?
when he fell down, and he said, Lord, who you are? And there's one word that he said, what do you want me to do?
Kuna neno moja alisema, unataka nifanye nini?
What do you want me to do?
Unataka nifanye nini?
When we become poor in the spirit,
Tunapokuwa maskini wa rohoni, wakati mioyo yetu imepondeka na kuvunjika,
when our heart is broken, these are the kinds of prayers and questions that we will have to say to the Lord.
hayo ndiyo maombi na maswali ambayo tutamuuliza Bwana
In that very situation there where we are,
katika hiyo hali ambayo tumejikuta, hata kama ni jaribu, hata kama ni mgogoro, au miili yetu imeinuka,
whether is it a temptation, whether is a conflict, whether our flesh has taken over, there is a prayer that the Lord would like to know, to hear from us.
kuna ombi ambalo Bwana atasikia kutoka kwetu.
Before, he was doing what he wanted to do.
Kabla alikuwa anafanya yale anataka kufanya, lakini alipokutana na Bwana, hofu ya Mungu ikaingia ndani yake, akaona hali yake,
But when he faced the Lord, the fear of the Lord came. He saw his state. And he said, what do you want me to do?
akasema, Bwana unataka nifanye nini?
This is the place when then grace can start.
Hapo ndipo mahali neema inaanza.
And then when he wrote to Timothy,
Alipomwandikia Timotheo,
he said, the grace of our Lord was poured out on me abundantly. Along.
anasema neema ya Mungu ilikuwa juu yangu kwa wingi.
And he said, Jesus Christ came to the Lord to save sinners, of whom I was the first.
Na anasema Yesu Kristo alikuja kuwaokoa wenye dhambi ambao mimi ndiye nilikuwa mkubwa wao.
You see that attitude of depending on Him
Unaona hiyo nia ya kumtegemea Bwana
in all the details of our life.
katika kila eneo la maisha yetu,
And that brings us to take our cross.
hiyo inatusaidia kubeba msalaba wetu, na huo ndio usalama wetu.
This is our security. All disciples have to come to that road. Humility. The humility is a trait of that has to get to catch our heart.
Unyenyekevu lazima ushike mioyo yetu. Hapo ndio mwanzo wa njia.
All real disciples, they are characterized, they are known by this character, humility.
Wanafunzi wote wanajulikana kwa kuwa na tabia ya unyenyekevu,
Because Jesus himself,
kwa sababu Yesu mwenyewe aliposema njooni kwangu,
when he said, come to me, he said, take my yoke upon you and learn from me.
anasema jitwikeni nira yangu na mjifunze kwangu,
For I am gentle and humble in heart,
kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, na mtapata pumziko la mioyo yenu.
and you will find rest for your souls. As long as we fight,
Tukipigana,
As long as we carry all sorts of burdens,
tukibeba mizigo ya kila aina,
when we come to the Lord in that kind of spirit,
tukija kwa Bwana kwa moyo wa namna hiyo,
humble, humble, he said, you will find rest for your soul.
Tukijinyenyekeza, anasema tutapata pumziko nafsini mwetu,
For my yoke is easy and my burden is light.
kwa sababu nira yake ni nyepesi na mzigo wake ni mwepesi.
In this spirit, this is how when we come, we forget, we forgive.
Katika roho hiyo, hapo ndipo tunaweza kusamehe.
It's something that we need to learn from the Lord.
Ni kitu ambacho tunahitaji kujifunza kwa Bwana.
It's only when we have learned to have a broken heart,
Ni wakati tu tumejifunza kuwa na moyo wa kuvunjika, wa kupondeka,
when we realize how much the grace of the Lord has been on our life,
tunapotambua vile neema ya Mungu imekuwa nyingi katika maisha yetu,
and we get that attitude of being poor in the spirit,
na tunabeba huo moyo wa kuwa maskini rohoni,
then the Lord can open our eyes and we can forgive others who hurt us or others who were bad.
hapo ndipo Bwana anaweza fungua macho yetu na tukawasamehe wengine.
That's why when we read that parable, when that man has received mercy,
Ndio maana unaposoma hii mithali mahali ambapo yule mtu alipokea rehema,
but on his turn, he was not able to forgive somebody who owes less than that.
lakini kwa upande wake hakuweza kumsamehe mtu mwingine ambaye hata deni lake lilikuwa sio kubwa kama lake, na Bwana hakufurahishwa na hiyo.
And the Lord was not happy about that. You see, a broken heart,
Moyo uliovunjika, unyenyekevu, mtu maskini rohoni,
humility, poor in the spirit. This is where our strengths begin.
hapo ndipo nguvu yetu inaanzia.
This is where we get our source.
Hapo ndipo tunapata nguvu yetu,
Because this is our identification with Jesus,
kwa sababu hapo ndipo utambulisho wetu na Yesu ulipo,
who humbled himself up to the cross.
ambaye alijinyenyekeza hadi msalabani.
This is where the life of resurrection comes.
Hapo ndipo maisha ya kufufuka yanaanzia, wakati tunafika hapo katika kila eneo la maisha yetu.
When we come to that point in every aspect of our life. Amen?
Amina.
Huh? Who has arrived?
Nani amefika hapa?
Who doesn't need anything?
Nani hahitaji chochote?
In the book of Revelation, the Lord rebuked a church, Laodicea.
Katika kanisa katika kitabu cha Ufunuo, Bwana alilikemea kanisa fulani.
Laodicea? Eh? Revelation chapter 3, verse 17. Look at this.
Ufunuo sura ya 3 mstari wa 17.
They believed that they were rich, that they lacked nothing.
Kuna kanisa lilijidhania kwamba wao ni tajiri na hawapungukiwi na chochote.
Okay? Such an attitude.
Walikuwa na nia kama hiyo.
You say, I am rich.
Unasema wewe ni tajiri, nimejipatia utajiri
I have acquired wealth. And I do not need anything.
na sihitaji chochote.
But you do not realize that you are wretched, pitiful, poor, blind, and naked.
Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini.
As you come in a place when you realize that you are rich, you have acquired wealth, I did nothing, I know now. I know.
Umefika mahali pa kujisikia tajiri, umepata kila ulichohitaji, unajua kila kitu.
You see, the more we grow,
Zaidi tunavyokuwa
the more we need to humble ourselves.
ndivyo zaidi tunahitaji kunyenyekea,
The more we need to learn again.
na zaidi tunahitaji kujifunza.
For me, I see it like this.
Mimi ninaona hivi,
The more I go, the more I see, well, this is something that I have not known. I need to learn again.
zaidi ninavyokuwa ndivyo ninaona kitu ambacho ninahitaji kujifunza na ninahitaji kujifunza zaidi.
But this church has come to a place
Lakini hili kanisa lilifika
when their intellect, their mind, their flesh has taken over.
mahali ambapo mawazo yao na hekima yao na mwili ulikuwa umechukua nafasi,
And they have been to a place where they are inner strength to think that they are rich.
na wakafika mahali ambapo hawakujiona kwamba wao ni dhaifu.
They don't need anything.
Wakafika mahali pa kuona hawahitaji chochote,
And the Lord had to open their eyes.
na Bwana ilibidi afungue macho yao.
The same thing that happened to the two guys who were praying in the temple.
Ni vivyo hivyo kwa yule mtu alikuwa anaomba hekaluni.
And the Lord opened their eyes and showed them that they were wretched, they were poor,
Bwana akafungua macho yao akawaonyesha kwamba walikuwa maskini,
they were blind
walikuwa vipofu, walikuwa uchi, walikuwa uchi rohoni,
and naked spiritually. And still they were going on.
na walikuwa wanaendelea.
So it's very important for us to realize the mind of Christ, the spirit of the gospel.
Kwa hiyo ni la muhimu sana kuelewa moyo wa Kristo na roho wa Injili.
And James would say,
Na Yakobo angesema
God will give more grace.
kwamba Mungu atapeana neema zaidi.
And he says, the scripture says, God opposes the proud but shows favor to the humble.
Neno linasema hapo kwamba Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu.
And he will say, submit yourself then to God, resist the devil, and he will flee from you.
Anasema jinyenyekezeni kwa Bwana, mumpinge shetani naye atawakimbia.
You see, the plan of the enemy
Unaona mpango wa adui ni kudanganya, ni kutuibia,
is to deceive, is to rob us, is to weaken us.
ni kutufanya wadhaifu.
This is his plan. He wants to destroy.
Huo ndio mpango wake.
But one of the ways that the Lord shows us,
Lakini njia ambayo Bwana anatuonyesha,
he said God opposes the proud.
anasema kwamba Mungu humpinga mwenye kiburi.
This is found in James chapter 4, okay?
Ni katika Yakobo sura ya 4.
And he says, he gives favor to the humble.
Anasema anawapa kibali wenyenyekevu.
Submit yourself then to God.
Anasema basi jinyenyekezeni kwa Mungu,
Then we can resist the enemy.
na hapo tunaweza kumpinga adui.
We can't resist the enemy with our thinking, with our works, with what we do.
Hatuwezi kumpinga adui kwa kazi zetu na mawazo yetu, kwa sababu adui mwenyewe ni mwerevu.
Because the enemy is very clever. He can even twist the gospel.
Hata anaweza kuipindisha Injili, anaweza kuichanganya
He can mix it and bring us to fall in a trap.
na akatufanya tukaanguka kwenye mtego.
And one can become blind
Na mtu anaweza kuwa kipofu wakati kiburi kipo.
when pride is there. You see, pride is like a big wall. Huh?
Unajua kiburi ni kama ukuta mkubwa sana.
It can stop someone to become very simple in the gospel.
Inaweza kumzuia mtu kujinyenyekeza na kuwa mtu mrahisi katika Injili.
Something very simple to accept.
Kitu kidogo sana kukubali.
Pride can take somebody and make him turn round for months and years
Kiburi kinaweza kukufanya uzunguke siku nyingi sana, uzunguke mbali sana,
until the Lord knocks him down.
mpaka Bwana atakapokuwa amekuangusha chini.
He said, God resists the pride,
Inasema Mungu huwapinga wenye kiburi,
but he gives grace to the humble.
lakini anawapa neema wanyenyekevu.
Even if you can't understand many things,
Hata kama hautaelewa mambo mengi, lakini ukijinyenyekeza unaweza pata neema.
but when you humble, you can find grace. What do you want? To understand many things or to find grace?
Unataka nini? Kuelewa mambo mengi au kupata neema?
Just humble yourself.
Wewe jinyenyekeze tu na ubebe hiyo hali ya moyo ya kuvunjika moyo na unyenyekevu.
An attitude of brokenness and humility can open our eyes
Hiyo inaweza kufungua macho yetu na inaweza kutufanya tupate neema.
and can make us find grace. And when we find grace, we find the strength, we find fellowship, and we find how the Holy Spirit can carry on.
Na tukipata neema tunapata nguvu, tunapata ushirika, tunaweza kupata pia vile Roho Mtakatifu anaweza kuendelea, tunapata ushindi.
We find victory. We find victory. But when we harden our heart,
Lakini tukifanya migumu mioyo yetu, tunaanza kuwaza,
we start reasoning, we will find a wall before us.
tutakuta ukuta mkubwa mbele zetu
And the flesh will be satisfied.
na mwili utaridhishwa.
But in the spirit, we won't find rest.
Lakini katika roho tunataka kupata pumziko, kwa sababu tunapata pumziko
Because we find rest only in humility,
mahali ambapo tunanyenyekea na tunapokuwa maskini wa rohoni
when we become poor in the spirit, when we become teachable,
na tunapokuwa na mioyo inayofundishika
and when we identify our heart to the heart of God.
na tunapokuwa tumetambulisha moyo wetu na wa Mungu.
Amen?
Amina.
So the Lord wants to teach us to depend on Him.
Bwana anataka kutufundisha kumtegemea yeye.
You see, whatever the calling we can have,
Haijalishi una mwito wa namna gani,
any leader, any anointing,
kiongozi yeyote, upako wa aina yoyote, sisi wote ni wanafunzi.
we are all disciples. We are all students.
Sisi wote ni wanafunzi wake.
God has placed us in His school,
Mungu ametuweka katika shule yake
poor in the spirit,
kuwa maskini wa roho,
So that we can find grace.
ili kwamba tuweze kupata neema.
It's only on that road
Ni katika njia hiyo pekee
that we can find grace.
ambapo tunaweza kupata neema.
The first one of the blessing that He has taught.
Ndio ya kwanza kabisa anapoongea juu ya heri hizo zote, ya kwanza ni hiyo.
Then it can be accompanied with the others. You can read it in Matthew 5.
Hapo unaweza endelea kujisomea katika Mathayo sura ya 5.
Somewhere Paul will say, examine yourself.
Na mahali fulani Paulo anasema jiangalieni wenyewe, jipimeni kama bado mko katika imani.
If you are in faith. Just test that first step.
Jipimeni wenyewe.
Are we still in that attitude of being poor in the spirit?
Kama bado tuko kwenye hiyo nia ya kuwa maskini wa roho,
Are we teachable?
bado tumebeba moyo unaofundishika,
Because when the Lord spoke about that,
kwa sababu Bwana aliponena juu ya hiyo alikuwa na mengi ya kuwafundisha, lakini mlango ulikuwa umefungwa
He had a lot to teach them. But the door was closed. Because there was attitude that he could not go forward.
kwa sababu walikuwa na moyo kwamba hawangeendelea mbele, kwa hiyo lazima angewapinga.
So he had to resist them. And it's very sad when God resists you.
Na ni huzuni sana Mungu anapokupinga.
Even I wonder, even when God is resisting someone,
Na ninajiuliza wakati Mungu anampinga mtu,
whether he is aware or not.
sijui kama mtu mwenyewe anajua kwamba Mungu anampinga au hapana.
There are some Christian, God is resisting them.
Kwa sababu kuna Wakristo ambao Mungu anawazuia, anawapinga na hawajui, bado wanamenyana.
And they are not aware. They are still struggling. But the Spirit of grace,
Lakini roho wa neema,
the heart of the Lord, wants to draw us
moyo wa Bwana unataka kutuvuta tufike
to come to a place when we stop wrestling,
mahali tunaacha kumenyana,
we stop reasoning,
tunaacha kuwaza,
but we just come humbly.
lakini tunakuja katika nafasi ya kujinyenyekeza,
The type of prayer that the second man prayed in the temple.
na tunaomba ombi kama yule mtu wa pili alivyoomba hekaluni.
He dropped everything
Aliweka kila kitu chini, akasema nihurumie, mimi ni mwenye dhambi, mimi niko hivi, mimi niko vile.
and he said, have mercy. I am a sinner. I am like this. I am like that. It's very hard, sometimes to say that.
Ni vigumu sana wakati mwingine kusema hivyo.
We need the revelation.
Tunahitaji ufunuo, tunahitaji moyo uliovunjika, tunahitaji unyenyekevu, tuweke chini silaha zetu na tuseme, Bwana nihurumie, mimi ninagundua nimeanguka, nimekosa, hebu niangalie nilipo Bwana.
We need a broken heart. We need humility to drop our arms and say, Lord, have mercy. I realize I have failed. I have missed it. Look where I am, Lord. This kind of prayer,
Maombi kama hayo,
the Lord doesn't wait 1 second. He doesn't wait 1 second more
Bwana hatasubiri hata sekunde moja
to bring His grace, to bring His rest, to bring forgiveness, and to bring peace.
kuleta neema yake, kuleta pumziko lake, kuleta msamaha na kuleta amani.
You know why?
Unajua kwa nini?
Because He has shed His blood for that.
Kwa sababu yeye ndiye aliyemwaga damu yake kwa ajili yetu, kwa ajili ya huo uhusiano.
He wants that relationship. He doesn't want anyone to struggle.
Hataki mtu yeyote amenyane.
No.
Hapana.
Huh? That's why he said, blessed be
Anasema heri,
those who are poor in spirit.
heri maskini wa roho.
Whether we have fallen somewhere,
Hata kama tumeanguka mahali fulani, bado tutapata neema na atatuinua tena.
we will find grace. And He will lift us again. This is what He wants.
Hivyo ndivyo anataka.
Paul could say, the grace of God has been shown abundantly.
Paulo angeweza kusema kwamba neema ya Mungu imekuwa nyingi sana zaidi juu yangu.
The Lord will take pleasure when we have this kind of heart.
Bwana anafurahi tunapokuwa na moyo kama huo.
He will put all our failures, our sin, He will put it at His back.
Atachukua kushindwa kwetu kwote na kuanguka aweke nyuma yake.
Nobody will be able to see
Hakuna mtu ataweza kuona tena tunapojinyenyekeza.
when we humble ourselves. Amen.
Amina.
Don't be ashamed of your failures.
Usione haya kwa ajili ya kushindwa kwako.
Paul could write to Timothy about what he did.
Paulo alikuwa anamwandikia Timotheo, anamwambia alifanya.
He said, I am the worst.
Anamwambia mimi ndiye nilikuwa mbaya zaidi.
This is not a big problem for the Lord.
Hiyo sio shida kwa Bwana.
The biggest issue
Shida kubwa
is that when we don't realize our poverty
ni wakati hatuelewi umaskini wetu
and we let pride take over,
na tunaruhusu kiburi kichukue nafasi
and we keep showing to the Lord what we have done
na tunaendelea kumuonyesha Bwana yale tumefanya
and not realize the state of our heart.
pasipo kuangalia hali ya mioyo yetu.
Just an attitude of humility,
Ile hali tu ya kunyenyekea na kuvunjika mbele za Bwana.
of brokenness. And that man went back home,
Na huyo mtu akarudi nyumbani akiwa amekubaliwa, akiwa amehesabiwa haki, akapokea neema, akarejeshwa.
accepted, justified. He received grace. He was restored. Nobody could condemn this man
Hakuna mtu angeweza kumhukumu tena kwa sababu msalaba umekuwa kazini, na angeweza kuendelea kutembea na Bwana.
because the cross has made his way. And he could continue to walk with the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
This is the gospel,
Hiyo ndio injili na neema ya Mungu.
the grace of God. This is the strength, our strength.
Hiyo ndio nguvu yetu.
When we humble ourselves
Tunapojinyenyekeza wenyewe na kupata neema.
and find grace. A man and a woman who find grace
Mwanamke na mwanamume anayepata neema
can stand up,
anaweza kusimama, anaweza kutembea, anaweza jifunza tena, kwa sababu ataenda mpaka mwisho.
can walk, can learn again, but he will go up to the end. May the Lord bless you.
Bwana awabariki.
May the grace of God get our life.
Neema ya Mungu ikae juu yetu.
Huh? Such a prayer that can be heard by God.
Maombi kama hayo ambayo yanaweza sikiwa na Mungu.
Many prayers are going around,
Maombi mengi yanazunguka, lakini hili linaweza kubadilisha maisha yetu.
but this one can change our life. This attitude of heart.
Hiyo nia.
Maybe we can stand up this morning.
Labda tunaweza simama asubuhi ya leo.
We finish here. We are going to stand before the Lord, each one of us.
Tutaenda kusimama mbele za Bwana kila mmoja wetu.
We want to close our eyes, lift up our hands.
Tutafunga macho yetu, tuinue mikono yetu
1 second, a few minutes.
labda kwa dakika chache.
Let us express this broken heart before the Lord this morning.
Hebu na tulete huo moyo uliopondeka mbele za Bwana.
We believe the Holy Spirit is here among us this morning.
Tunaamini Roho Mtakatifu yuko hapa kati yetu.
We believe in the power of the gospel.
Tunaamini katika nguvu za Injili.
We believe in the grace of God here.
Tunaamini katika neema ya Mungu.
No matter what has happened,
Haijalishi yale yamefanyika,
wherever you have fallen or missed it,
mahali umeanguka au umeshindwa,
I realize myself how I need that grace.
ninatambua mimi mwenyewe ninavyohitaji hiyo neema, na uwepo wa Mungu uko mahali hapa.
And the presence of the Lord is here. And as we humble ourselves,
Na tunapojinyenyekeza,
as we admit where we are,
tukitambua mahali tulipo,
God gives His grace to the humble.
Mungu anawapa wanyenyekevu neema yake.
Can we speak to the Lord this morning?
Hebu tunene na Bwana asubuhi ya leo. Fungua kinywa chako, ongea na Bwana asubuhi ya leo.
It's not about words.
Sio maneno,
It's about attitude of heart.
ni nia au hali ya moyo wako.
It's about a true repentance
Ni toba ya kweli,
where the Lord can see.
mahali Bwana anaweza kuona.
Two men were praying in the temple,
Watu wawili waliomba hekaluni, lakini mmoja akasikiwa, mmoja akakubaliwa.
but one was heard. One was accepted. We can go out of this building this morning
Tunaweza kutoka nje ya jengo hili asubuhi ya leo tukiwa tumesikiwa na Yesu na tumepata neema asubuhi ya leo.
being heard by Jesus and find grace this morning. Can we just lift our hands and pray?
Tuinue mikono yetu tumuombe Mungu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you for the spirit of the gospel.
Asante kwa ajili ya Roho wa Injili.
Thank you, Lord, that you visit us
Asante Bwana kwamba unatutembelea
and show us our heart.
na kutuonyesha mioyo yetu.
You have never changed, Lord.
Haujawahi badilika.
Wherever you see broken spirit,
Mahali unapoona moyo uliovunjika,
wherever you see repentance and humility,
mahali unaona toba na unyenyekevu, hauwezi kupita.
you don't pass by, you don't go away. Your grace is here, Lord.
Neema yako iko mahali hapa Bwana.
Let everyone here, Lord,
Hebu kila mtu asikie Bwana,
get that attitude of heart
apate hiyo nia ya moyo kwa neema yako.
by your grace. Open our eyes.
Fungua macho yetu.
Let us accept and acknowledge
Hebu tukubali na tutambue
that you give your grace to the humble.
ya kwamba unawapa wanyenyekevu neema yako Bwana.
Those who stop
Unawapinga
and realize what you see.
wale ambao wanasimama na kuona kile,
Those who can ask you, what do you want me to do, Lord?
wale wanaoweza kusema unataka nifanye nini Bwana?
What do you want me to do?
Unataka nifanye nini Bwana?
Is to humble myself.
Ni kujinyenyekeza mwenyewe na kutambua udhaifu wangu, kutambua mahali nimepungukiwa na kwamba unataka kunibadilisha.
Recognize our lack. Recognize where we miss it. But we want to change, Lord. We don't want to go on the same road.
Sitaki kuendelea na hiyo njia, lakini nataka kusikia maneno yako.
But we want to hear your words. This is a time of repentance.
Huu ni wakati wa kutubu.
This is a time of grace.
Huu ni wakati wa neema.
No more fighting.
Hakuna kupigana tena.
No more misunderstanding.
Hakuna kutokuelewana tena.
No more lies.
Hakuna uongo.
No more struggles.
Hakuna manyano.
But a humble heart.
Ni moyo ulionyenyekea.
Only a breaking heart
Moyo ulionyenyekea, uliovunjika, unaokuja mbele zako Bwana, na neema
that comes before you. And grace will rise us up. Thank you, Lord.
itainuka.
Thank you, you visit our heart.
Thank you Jesus.
You mold our heart.
Unaunda mioyo yetu, unabadilisha nia zetu,
You change our attitude. Bring us like as your true disciples
unatuleta kama wanafunzi wa kweli
in the simplicity of the gospel.
katika urahisi wa Injili, kupokea kweli
To receive the truth with love, like a heart of a child,
ili tuweze kupata neema mbele zako Bwana.
Grace before you, Lord. You are here, Lord. You know.
Uko mahali hapa Bwana, unajua mamenyano yetu,
You know our struggles. You know all these fightings and everything.
unajua mapigano yetu,
And all just one word,
na wewe una neno moja tu, nia ya moyo,
just an attitude of heart. All these burdens will disappear.
hii mizigo yote itatoweka.
You make everything new. You make everything new.
Unafanya kila kitu kipya.
Your hand is not short, Lord.
Mkono wako sio mfupi Bwana, angalia mioyo yetu.
Just see our heart. As you have said, come to me.
Unaosema njoo kwangu.